Wa heshima katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapo vipi? Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo idadi ya wanachama inaendelea kuongezeka. Hata hapa kuna zoezi la kusajili wanachama. Wanachama kutoka upinzani wanaendelea kuja. Maana yake CCM ndio chama cha matumaini kwa Watanzania, ndio chama cha matumaini. Jambo la pili tunalopita kuwakumbusha ni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba mwaka huu tarehe 27 kutakuwa na uchaguzi, tarehe 27 mwezi wa 11 kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Mimi nataka niwaambie, lengo letu la Chama cha Mapinduzi au chama cha siasa, lengo la kwanza ni kushika dola. Na kwa mfumo wa uchaguzi wa nchi yetu, ili ushike dola lazima ushinde chaguzi zote mbili. Ushinde serikali ya mitaa na ushinde uchaguzi mkuu. Wenye viti tulionao sasa wa serikali za mitaa ni wenye viti waliopatikana mwaka 2019. Wenye viti hawa wamefanya kazi kubwa, wameshirikiana na madiwani, wameshirikiana na wabunge, wameshirikiana na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaposema mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi yametokana na muunganiko huo wa viongozi katika mitaa, katika vijiji, katika vitongoji, waliofanya kazi vizuri na madiwani na wabunge na Mheshimiwa Rais. Ndio maana tunajivunia mafanikio haya. Kwa hiyo niwaombe, uchaguzi huu tusiuchukulie kimzaamzaa. Tuna uhakika wa kushinda, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Kwa hiyo wakishirikiana viongozi hawa ndio tunaweza tukajenga shule, mkaona zahanati, mkaona maji na mambo mengine yote. Tusipowekeza katika wenye viti wa mitaa, vitongoji, ukaweka mtu mwingine, kuna siku mtataka kujenga darasa akawaambia eneo halipo, kwa sababu maeneo yote haya wanayajua wenye viti wa mitaa, vitongoji. Ni sawasawa na tochi. Ukiwa na mawe matatu ya tochi, moja ukiligeuza tochi hiyo itawaka. Haya, tochi na mawe matatu, lakini wewe ukaweka mawili katikati ukaweka gunzi, tochi hiyo itawaka. Kwa hiyo jitahidini ili tuendelee kupata mafanikio. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba safu ya uongozi katika mitaa inakwenda Chama cha Mapinduzi. Amani na utulivu tulionayo ni msingi mzuri wa ushirikiano wa vyombo vya dola, wenye viti wa vitongoji na mitaa. Ndio maana unakuta kuna ulinzi shirikishi. Viongozi hawa, nikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakati napambana na Panya Road, ndio walionihakikishia kwamba mkoa wa Dar es Salaam utakuwa salama. Piga makofi kwa wenye viti wa serikali za mitaa. Kwao ni watu muhimu sana. Kwa hiyo niwaombe, ili tushinde, Kuna mambo mawili. La kwanza, kujiandikisha katika daftari la wakazi. Tarehe ya kujiandikisha itakuwa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Siku 10 za kujiandikisha. Wangapi wananiahidi tarehe hizo, katika siku hizo 10 watajitokeza kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupigia kura Chama cha Mapinduzi? Safi sana.